Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.
Ninachojua tu ni kwamba tuna wajibu wa kuhakikisha timu yetu inafanya vizuri dhidi ya mashindano na michezo yote ikiwemo kuwafunga hao jamaa, na tunashukuru kwamba mechi tuliyopita tumewafunga, na mlikuwa mnasema kuhusu parapata na nini, ile wamekatwa ngebe.
Ha?
Ile ni kukata ngebe na kudhihirisha kwamba mpira huwa hauchezwi kwa dhihaka, dharau, kejeli au aina yoyote ya mambo ambayo yanaweza kuathiri upande mwingine kwa matamshi hasi.
Ile inaitwa Poli Milai.
Tunashukuru kwamba determination ya wachezaji wetu ilikuwa nzuri na wameweza kuamua mchezo ule kwa kupata ushindi.
Mipango nyinyi kama viongozi imeshaanza na najua imeshaanza, ikoje hadi sasa kuelekea Jumamosi?
Mipango ya mashindano huwa tunaanza pale mashindano yanapoanza. Tumetoka kwenye raundi ya kwanza.
Simba ndio yenye wachezaji wengi kwa Tanzania ambao wana uzoefu wa kushiriki michuano hii.
Tanzania anazungumzia Tanzania.
Kwa sababu najaribu kuangalia upande wa pili wanaoshiriki kombe la shirikisho, wana wachezaji wengi wameshashiriki mashindano hayo wakiwa na vilabu vingine. Na wenyewe pia ni experience, mwenyekiti.
Aba.
Mimi ninachozungumzia hapa kuna mashindano mawili tofauti. Tuna mashindano ya shirikisho na klabu bingwa. Kwa hiyo mimi nazungumzia kwenye klabu bingwa.
Ndio. Kwenye klabu bingwa.
Hawezi kuzungumzia shirikisho.
Lakini pia tunazungumzia hapa Tanzania kwamba ukichukua composition ya wachezaji ambao wameshiriki zaidi wako Simba. Sasa tukitaka kwenye ushindani wa namba, nenda kaangalie sasa, fanya comparison analysis. Usiniulize mimi maswali ambayo wewe mwenyewe unaweza ukayapatia.
Sawa, hilo limeisha.
Kwa maana kwamba leo hii Simba ina wachezaji ambao wamecheza quarter final 4 times consecutive. Haya, nitafutie huko kwingine kama utawapata.
No.
Mechi yenu na Wydad kuna mkanganyiko umeanza kutokea wa muda wa mchezo. Muda wa mchezo ni saa ngapi? Maana kuna eneo nimeona kama watu kuna posters ziko saa 12, sisi tunajua muda saa 10.
Saa 10.
Unajua kuna mambo ambayo yako very funny katika hii nchi. Kwamba mechi zile zina time zake ambazo zinatolewa na CAF ambayo ikiwa yani ni saa 10 kwa hapa kwetu, saa 1, saa 3 usiku. Yani haiwezi kuwa nje ya time hizo. Sasa hao wanaotengeneza propaganda kwamba mechi imerudishwa saa 12 kwa kufuata time ipi? Kwa sababu 17, I mean, ukiwa saa 10 hapa ina maana GMT kule ni saa 7.
Mwenyekiti, tunarudi na utamalizia kwa kile ambacho
Ratiba ya mechi, muda. Mwenyekiti, muda ni saa ngapi? Wengi wameanza kuuliza licha ya baadhi ya maeneo inaonyesha ni saa 10 za jioni kwa masaa ya Afrika Mashariki.
CAF wana utaratibu kwamba kuna yani kwenye GMT ambayo ni Greenwich Meridian Time kwamba kuna 13 hours, kuna 16 hours na 19 hours. Sasa ikiwa 13 hours ndio saa 10 kwetu ambayo inakuwa ni 16.
Ndio.
Ikiwa 16 ina maana hapa ni saa 1 ambayo inakuwa ni 19. Alafu ikiwa 19 ina maana tayari inakuwa ni saa 4, saa 3. Kwa hiyo kimsingi sisi tulishakubaliana na tulishapewa ratiba kwamba mchezo wetu utachezwa saa 10 kwa saa za Tanzania.
Saa 10 jioni.
Saa 10 jioni. Sasa huyo ambaye anatengeneza propaganda kwamba mechi hiyo itachezwa saa 12 ni nia ya kutaka kupotosha ukweli wa mambo jinsi yalivyo. Hatuna ratiba yote ya mabadiliko tuliyopokea mpaka sasa hivi.
Na mpango huu ni kutoka shirikisho yenyewe CAF ndio ambao walielekeza mechi iwe saa 10, ama ni ninyi mliomba bwana, sisi tunaomba mechi yetu iwe saa 10 kutokana na mipango yenu kuhakikisha mnashinda kwa Mkapa? Tumeona mara nyingi mnacheza saa moja moja.
Ninachoweza kusema tu ni kwamba sasa hivi mechi imepangwa saa 10.
Saa 10.
Mpango wa mechi ni saa 10. Ilikuwaje? Hayo sio mambo ambayo nadhani yanahitaji kufafanuliwa sasa hivi.
Okay, katika maandalizi ya mechi mbalimbali, haijalishi ni mashindano gani, iwe maandalizi ya kumkabili mtani, obviously tunafahamu maandalizi yake yanakuwa tofauti na mlifanikiwa katika hilo. Sasa hivi mmeenda katika hatua ambayo mmeizoea, tunaweza tukasema hivyo, hatua ya robo fainali, lakini siku hazifanani. Yani wapinzani ambao unakutana nao wanakuwa ni tofauti. Kwa maana misimu iliyopita ni tofauti na msimu huu. Kwa mara ya kwanza mnaenda kukutana na Wydad Casablanca, timu ambayo haijawahi kufika Tanzania, ni mara ya kwanza.
Hamjakaa na kutafakari kuona namna ambavyo sasa mnaweza mkafanya kitu tofauti ili kuweza kumkabili mpinzani huyu ambaye ni tishio, na wenyewe mmekiri kwamba ni mfupa mgumu ambao mnaenda kukutana nao?
Tunafanya maandalizi na tutafanya
Maandalizi ya kawaida kila siku hayo yanafahamika, mwenyekiti. Mpinzani ambaye historia yake inafahamika, mpinzani ambaye ni mfupa ambao kiukweli kuuingia tu kirahisi rahisi hivi haiwezekani. Haiwezi kuwa maandalizi sawa.
Yani kwa kifupi tu tunachotaka kujua kama kuna mmefanya maandalizi ya ziada kuelekea
Of course.
Na mimi nataka na ninyi mchukue hili somo ili uwe msemaji mzuri, uwe msikilizaji mzuri.
Sawa.
Kwamba nilikuwa naendelea kusema kwamba tulifanya, tunafanya na tutafanya maandalizi kukabiliana na timu hiyo.
Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.